Alafu Wahindi ndio wanauza Tanzanite kuliko nchi yoyote dunia nzima. Inawezekanaje? Nchi inayouza Tanzanite kuliko nchi zote dunia nzima ni India, lakini Tanzanite inatoka Mererani peke yake kwenye dunia nzima. Mnaelewaje hilo jambo? Tungekuwa na serikali yenye akili, hivi viwanda vidogo vya kukata Tanzanite, lapidaries, ingeziweka hapa, watu wafundishwe hapa namna ya kuchimba Tanzanite, namna ya kukata Tanzanite, namna ya kusafisha Tanzanite. Uwanja wa ndege huu hapa wa KIA, wazungu wanaohitaji Tanzanite wangetua KIA waje kununua Tanzanite hapa, waondoke, waache fedha hapa, mjenge majumba na mjiendeleze. Hebu fikiria hivi, fikiria hivi, huu mji wenu wa Mererani umeanza kufa, uongo kweli? Baada ya kujenga huu ukuta, huu mji unakufa. Nasema uongo? Kwa nini? Kwa sababu biashara yote inaishia kwenye ukuta. Na mnakumbuka mimi nikiwa bungeni, tulikuwa na mbunge rafiki yangu wakati ule James Millya, siku hizi sio rafiki yangu. Tulikuwa naye bungeni. Nilisema mimi kuhusu ukuta kuliko alivyosema yeye. Mimi sitoki hapa. Nendeni kwenye YouTube mtaangalia. Nilikataa kwa sababu nilijua kinachoenda kufanyika ni ujinga. Wanaenda kufunga pale ili waibe kimya kimya. Wao ndio wanakukagua, wao ndio wanakucertify, wao ndio wanafanya kila kitu, alafu wao ndio wanaweza kuruhusu nini kitoke nini kiingie. Wao nani anawakagua? Hao wanaokukagua wewe, nani anawakagua wao? Si kama mnanielewa. Wakati ule Tanzanite ilikuwa inatoka kule inakuja hapo Mererani, watu wanafanya biashara hapo. Tuna nchi inaongozwa na watu wa hovyo sana, wa ajabu. Kwa sababu ndugu zangu, ukisoma maendeleo ya Afrika Kusini, ukisoma maendeleo ya Witwatersrand, Johannesburg, wanakuambia ni availability of minerals. Maana yake nini? Madini yanavuta watu wengi zaidi kuja pale madini yalipo. Maana yake nini? Maana yake huyo mtu aliyetoka Rorya, aliyetoka Tarime, aliyetoka kokote, akijenga nyumba hapa, pesa imetoka Rorya imekuja hapa, unajenga wewe fundi wa hapa Simanjiro, unapata hiyo pesa. Ukipata hiyo pesa unanunua mbuzi kwa Masai anayeuza hapa mbuzi. Huyu Masai akipata pesa anapanda bodaboda ya huyu kijana. Huyu kijana akipata pesa ananunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Yule anamwajiri mlinzi, pesa inazunguka hapa. Unapochukua hiyo pesa unaenda kuifanya iende sehemu nyingine, unatoa maendeleo hapa unayapeleka sehemu nyingine. Sasa nyoa Masai, sijui kama mnanielewa. Hivi mnaelewa ninachosema? Sijui wewe bana upate maiki ya pili hapa, napoongea uongee na wewe Kimasai. Mnanielewa vizuri? Jambo la pili, fikiria hivi, fikiria hivi. Mtoto wako anaenda shuleni, anafundishwa elimu kwamba panzi ana miguu mingapi. Mtoto wa Simanjiro hapa. Mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira. Wakati huo Muhindi ambaye hana Tanzanite anafundisha mtoto wake namna ya kutumia Tanzanite ya mtu mjinga wa hapa. Hivi mnaelewa ninachokisema? Hiyo elimu ina resonate vipi na maisha yenu? Kwa sababu elimu ni nini? Elimu ni ile inayokutransform kutoka kwenye hali ya ufukara na kukupeleka kwenye hali nzuri. Ndio maana ya elimu. Elimu sio mavitabu ya ujinga yaliyoandikwa ujinga. Elimu ni kukufanya maisha yako yawe rahisi zaidi. Ndio maana ya elimu. Kila siku unapoishi uweze kuvumbua vitu na kuishi kiurahisi zaidi. Sasa leo ukitaka kujua serikali hii ilivyo ya hovyo, duniani kote kodi inalipwa baada ya mtu kuwa ameuza kitu au akiwa anauza kitu. Leo nyie mnachimba dhahabu, madini hapa Tanzanite. Ukipata jiwe wanakukadiria kabla hujauza kwamba wewe utalipa milioni 1. Sasa ukienda uuze 500,000. Hivi mnanielewa vizuri? Yaani mimi kuna vitu naviangalia nasema hii nchi kwa nini tunaongozwa na watu wa hovyo hivi? Na nyinyi mmekubaliana. Matatizo tunayopata kwenye nchi hii ni kwa sababu yenu nyinyi wananchi.
Leo Lissu amewekwa ndani. Mimi natembea wakati wowote, maisha yangu yako rehani. Natembea kwenye uzi wa kamba hivi. Kwa nini nimekataa kunyamaza? Nafikiri sina watoto na mtoto na watoto na mtoto wangu mdogo kabisa mvulana, mimi nilikuwa na wasichana tu, ana miezi 6. Napenda kumuona anakuwa, napenda awe na baba, lakini wakati wowote maisha yangu yako kwenye string. Sio kwamba siogopi, sio kwamba sina, nimekataa hofu, kwa sababu tukinyamaza watatuuza wote. Lissu yuko ndani, alipigwa risasi 16, ni mlemavu, amesimama na kusemea sisi. Angekuwa mtu mwingine angebaki Ubelgiji aishi kule, ana nyumba na kila kitu, ni mwanasheria nguli, anaweza kufanya kazi zake. Kwa nini amegoma kunyamaza? Amekuja hapa Samia anampa kesi ya uongo ya uhaini. Lissu sio muhaini, huwezi kufanya uhaini bila majeshi. Samia analijua hilo, lakini amempa kesi ili amnyamazishe, sauti yenu isififie, auze nchi yetu kimya kimya. Sisi tumekataa kunyamaza. Nyie Simanjiro mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Inakuwaje nchi ambayo ina bandari, rais ameingia amekuta dhahabu imeuzwa, si nini kimeuzwa, si, na yeye akauliza nini kilichobaki, akaambiwa bandari, naye akapiga mnada bandari. Anataka si tunyamaze? Nchi yetu inachezewa, anataka tunyamaze? Tumekataa kunyamaza. Sikilizeni ndugu zangu, nyie mnateswa na watu wasiokuwa na uwezo. Nilikuwa Botswana. Bongwa. Botswana ndio nchi inayosafirisha nyama kuliko nchi zote.